Kwa hiyo cha kwanza unachokifanya ili kuweza kutuma hizo SMS kwenye simu nyingine, unataka kuingia Play Store and then unatafuta app inaitwa SMS Forwarder and then unaipakua au unaidownload hiyo app kama una. Baada ya kumaliza ku download unaifungua hiyo application. Uta accept hapo na utatumia okay kwa ajili ya kuendelea mbele. Hapo utamenya okay pia, maana lazima u access battery optimization inatumia sana kwa sababu inakuwa ina run muda wote. Kwa hiyo uta allow kila kitu kinachokuja hapo. Sasa kwenye jumlisha hapo ndio sehemu pa kuweka namba ya simu ya ambapo unataka message hizo zinaenda. Unaweza kuweka hizo namba ya simu au email. Upande wa huku kushoto unaweza kaona huku ni hizo tabu zingine zingine. Lakini sisi na hapo kwenye jumlisha hapo. Kwa hivyo ukijumlisha hapo utaona hapo unataka kuweka forward notification au forward SMS. Kwa hiyo sisi tunataka kwenda na option ya kuforward SMS. Kwa hiyo utaklik kwenye SMS hapo utaweka namba ya simu. Hapo utaweka namba ya simu ambayo unataka hizo SMS hizo zinaenda. Yani kwa mfano kama unaweza kujiwekea namba yako ambayo ndio unaitumia ili SMS hizo zinaenda. Utaweka namba yako pale. Baada ya kile kitu, hakikisha unaficha, unazima notification zote kwenye app ili zisiweze kuonekana pale kama message imekuwa forwarded sehemu nyingine. Sababu ukifanya hivyo na kama umemwekea mtu labda ulikuwa unataka asijue, lazima atajua. Umeona? Kwa hiyo hakikisha unazima notification zote, yani hiyo app iwe haipop notification yoyote, na app yenyewe sasa hakikisha pia unai hide kwa kutumia app hider. Zipo nyingi tu Play Store, unaweza ukazidownload ukazitumia ukahide. Sasa kwa kufanya hivyo utakuwa umefanikiwa ku forward message, ku install app ambayo itakuwa inakusaidia ku forward message. Hii unaweza kuitumia kibiashara. Let's say una line yako ya miamala au line yako ya kufanyia biashara inayoingiza taarifa za kifedha, lakini huwa unaiacha nyumbani kwenye simu, labda nyumbani au kwenye simu ya ofisini, lakini unataka zile SMS zinazoingia na wewe pia huwa unaziona zinaingia, zinakuja kwako au zinaenda sehemu nyingine kwa ajili ya reference. Kwa hiyo unaweza kuitumia hii app katika namna hiyo. Hiyo ni katika namna ya kibiashara kabisa, namna positive kabisa ambayo unaweza kuitumia. Ukitumia kinyume na hapo ni wewe mwenyewe pia unaweza ukaitumia pia kwa kwenye mahusiano. Hiyo sasa ni wewe na mimi. Target yangu haikuwa hiyo, target yangu ilikuwa ni kuonyesha kwamba unaweza ukaitumia hapo pia kwenye kuna watu wanataka laini zao za ofisi, masuala ya transaction, amemweka mfanyakazi anahitaji kuona message za mfanyakazi wake za kwenye line ya ofisini zinakuja na kwake ili kuconfirm kama kila kitu kimeenda sawa.